Tarehe 22 Juni mwaka 2025, Rais Donald Trump ambaye ni rais wa sasa wa Marekani alithibitisha kupitia ukurasa wake rasmi kuwa tumehitimisha mashambulizi ya mafanikio makubwa dhidi ya vituo vitatu vya nyuklia vya Iran, Fordow, Natanz na Isfahan. Mabomu yote yamerushwa kwenye lengo kuu. Fordow, ndege zote za kijeshi zimerudi salama. Hongera kwa mashujaa wetu wa Marekani, hakuna jeshi lingine duniani lingeweza kufanya hii. Sasa ni wakati wa amani. Kauli hii ilitolewa saa chache baada ya ripoti ya kudhibiti milio mikubwa ya mabomu kwenye maeneo ya nyuklia ndani ya taifa la Iran. Kwa mujibu wa vyanzo kama Associated Press, Politico na The Daily Beast, Marekani ilitumia ndege za kisasa aina ya B-2 Spirit Stealth Bombers zilizorusha mabomu mazito aina ya GBU 57 MOP ambayo yana uwezo wa kupenya kwenye ulinzi mkali wa ardhini. Pia makombora kama Tomahawk yaliyorushwa kutoka meli na manowari kwenye bahari ya Arabia na Ghuba ya Uajemi yakilenga mitambo ya Natanz na Esfahan. Mitambo ya Fordow ndiyo iliyolengwa kwa nguvu kubwa, ikiwa sehemu ya siri inayotumiwa kutumika kwa urutubishaji wa uranium kwa ajili ya silaha za nyuklia. Irani imelaani sana mashambulizi ambayo yamefanywa na taifa la Marekani, ikisema kuwa huu ni uvunjwaji wa sheria za kimataifa na ni uchokozi wa kijeshi wa hali ya juu sana. Kwa mujibu wa televisheni ya serikali ya Iran, baadhi ya makombora ya kujihami yaliweza kukamata baadhi ya makombora ya Marekani, lakini bado madhara makubwa yameripotiwa katika kituo cha Fordow. Iran tayari imetoa onyo kali kwa Marekani na washirika wake, huku viongozi wa kijeshi wakiahidi kulipiza kisasi kwa njia ambazo Marekani haijawahi kuona. Umoja wa Mataifa na Jumuiya ya Ulaya wametoa wito wa haraka wa kusitisha mashambulizi, wakihofia kuzuka kwa vita kubwa vya kikanda au hata vya kidunia. Hatua hii inaweza kupeleka dunia kwenye njia isiyorudi. Tunatoa wito kwa pande zote mbili kujizuia na kurudi mezani kwa mazungumzo, amesema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Antonio Guterres. China, Urusi na mataifa mengine ya Kiarabu yamelaani mashambulizi haya kama uchokozi usiokuwa wa lazima. Sasa dunia imekabiliwa na hatari kubwa, vita kubwa ya Mashariki ya Kati, mashambulizi ya kulipiza kutoka kwa Iran dhidi ya Israeli au kambi za Marekani, migogoro ya kiuchumi kama vikwazo vya mafuta na mfumuko wa bei duniani. Swali kubwa ambalo linabaki, je, hii ni hatua ya kumaliza tishio la nyuklia Iran au mwanzo wa vita kuu ya tatu ya dunia? Na mimi katika sehemu ya comment tutaenda kutujibu. Bye bye.
A short time ago, the U.S. military carried out massive precision strikes on the three key nuclear facilities in the Iranian regime, Fordow, Natanz, and Esfahan. Everybody heard those names for years as they built this horribly destructive enterprise. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Tonight, I can report to the world that the strikes were a spectacular military success. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated. Iran, the bully of the Middle East, must now make peace. If they do not, future attacks will be far greater and a lot easier. For 40 years, Iran has been saying death to America, death to Israel. They have been killing our people, blowing off their arms, blowing off their legs with roadside bombs. That was their specialty. We lost over 1,000 people, and hundreds of thousands throughout the Middle East and around the world have died as a direct result of their hate. In particular, so many were killed by their general, Qasem Soleimani. I decided a long time ago that I would not let this happen. It will not continue. I want to thank and congratulate Prime Minister Bibi Netanyahu. We worked as a team like perhaps no team has ever worked before. And we've gone a long way to erasing this horrible threat to Israel. I want to thank the Israeli military for the wonderful job they've done. And most importantly, I want to congratulate the great American patriots who flew those magnificent machines tonight.
And all of the United States military on an operation the likes of which the world has not seen in many, many decades. Hopefully, we will no longer need their services in this capacity. I hope that's so. I also want to congratulate the chairman of the Joint Chiefs of Staff, General Dan Razin Caine, spectacular general, and all of the brilliant military minds involved in this attack. With all of that being said, this cannot continue. There will be either peace or there will be tragedy for Iran far greater than we have witnessed over the last 8 days. Remember, there are many targets left. Tonight's was the most difficult of them all, by far, and perhaps the most lethal. But if peace does not come quickly, we will go after those other targets with precision, speed, and skill. Most of them can be taken out in a matter of minutes. There's no military in the world that could have done what we did tonight, not even close. There has never been a military that could do what took place just a little while ago. Tomorrow, General Caine, Secretary of Defense Pete Hegseth will have a press conference at 8 a.m. at the Pentagon. And I want to just thank everybody, and in particular, God. I want to just say we love you, God, and we love our great military. Protect them. God bless the Middle East. God bless Israel, and God bless America. Thank you very much. Thank you.